Haleluya. Na ukimtafuta maadamu anapopatikana, akipatikana hakuachi hivyo, anaacha kama amefanya mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu ni kwa sababu ya neno la siku ya leo. Tumeambiwa ya kwamba tusiogope, hata tusifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Na tukaambiwa hata kama tutapita katika bonde la uvuli wa mauti, tusiogope kwa sababu Mungu ako pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi ya mambo yote tukaambiwa ya kwamba hata wale ambao wananena ndimi za kukurudisha nyuma, usiogope kwa sababu hazitatimia katika maisha yako. Hilo neno limenifurahisha. Sijui kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu alisema ati akajipiga ka selfie akasema, wewe mwalimu wa math ulikuwa unatuambia hatutafika mahali, sasa saa hizi tuko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Walisema ya kwamba hakuna mahali unaenda. Haleluya. Nami nataka kukuuliza, uko hapo mahali ulizaliwa? Wewe waciarĩirwo gũkũ? Uliza mwenzako, waciarĩirwo gũkũ? Muulize, umezaliwa huku? Na akujibu. Muulize, umetoka wapi? Anakuambia. Ai, muulize umetoka pande gani? We, Jude kareke mutaranĩria haha. Haleluya. Amekwambia ametoka wapi? Ametoka wapi huyo? Makueni. Na wewe umemwambia umetoka wapi? Amekwambia aje? Kakamega. Hebu sikia, Kakamega na Makueni. Hebu imagine, na walikuambia ati hakuna mahali unaenda. Kwani uko hapo mahali bado ulizaliwa? Si upige selfie na wewe uambie nilishatoka. In fact nimehama. Bwana Yesu asifiwe. Mahali mliniacha, mahali mlinifungia, siko hapo tena, nimeshatoka. Pigia Bwana makofi mazuri kwa sababu tunaenda mbali. Haleluya. Tumeambiwa ya kwamba hata kama waliongea ndimi ambazo ni za kukufunga, usitoke katika kijiji chenyu. Labda waliona umetoka, wakufuatisha zingine, wakasema mahali unaenda hauendi kubarikiwa. Na sisi tunatangaza siku ya leo ya kwamba mimi nimetoka Nakuru, angalia nimeolewa Transmara. Wapi makofi mazuri? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama sikutoka Nakuru nikienda kazi Transmara, but at least nimepiga hatua, nimebarikiwa na mume na watoto. Si upigie Bwana makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akaona haitoshi, hatutakaa Transmara, akatuleta Thika. Na hatujakuja Thika kuomba, tumekuja kufanya kazi. Na wacha nikwambie, tunapofanya kazi tumebarikiwa, tumeona Mungu. Kwa sababu tumeenda mahali, tumetoka mahali tulifungwa. Hata kama walikufuatisha laana, siku ya leo wewe ni mbarikiwa. Ndoa yako imebarikiwa, kazi yako imebarikiwa, biashara itaenda mbali kwa jina la Yesu. Haleluya. Hawatakufunga tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu walifungiwa ndoa wakasema, ni ũrahikire rĩu ũgũtũra gũkũ tũtĩagĩra na twana na mũthuri tondũ tũtikĩrĩ rĩ, we nĩwakinyire. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza kurusha makombora, mnaanza kukosana, lakini wakati huu ni wa kusimama kama lile neno limesema ya kwamba hakuna silaha itakayochuma maishani mwako itakayofaulu. Hakuna silaha itakayofaulu juu ya maisha yako. Pigia Bwana makofi. Haleluya. Ndio gũtheka selfie ũguo nga uambie andũ a gĩcagi ndĩkũ rĩu ndĩkũ, andũ a gĩcagi, andũ a gĩcagi ndĩkũ.
Uga gĩcagi. Gĩcagi. Uga gĩcagi. Wĩna kĩbagi. Haleluya. Wĩna gĩcuria. Wĩna gĩcuria. Gĩcagi. Ũnyitĩte tachi. Wakasema rĩu nĩ woka rĩu. Tũtikũhuia. Ũrenda gũtũsuffocate. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona kana kwamba unakaa maisha mazuri, wakaanza kurusha makombora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini waambie ya kwamba niko bado ninaendelea, niko bado naendelea, niko bado naendelea kwa jina la Yesu. Haleluya. Salimia mwenzako aibai, mwambie tunaenda. In fact mwambie nĩtũthire. Gũtirĩ gũkũ rĩu. Haleluya. Mahali walisema utakwama, hautakwama. Bwana Yesu asifiwe. Hata Zaburi inasema kulikuwa na shimo lilijaa matope ya utelezi. Nataka kutangaza siku ya leo, katika shimo la utelezi wewe hautateleza kwa jina la Yesu. Kwa ndoa yako wewe hautateleza, kwa biashara wewe hautateleza, watoto wako, afya yako hautelezi kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Haleluya. Hakuna kuteleza. Salimia mwenzako mwambie nikuyoha four wheel. Dad, four wheel huwa zinakwama. Magoro marĩa ma ngari marĩa manene ma four wheel. Ĩtagwo atĩa? Makari mau manene me magũrũ manene. Bwana Yesu asifiwe. Okorwo ndũĩ reke ngwĩre. Kuna makari makubwa, magari makubwa yanakuanga na miguu mikubwa, kwenye matope haikwami. Bwana Yesu asifiwe. Nataka siku ya leo inuka na uchukue miguu, funga sasa kwenye safari, fungilia kwenye ndoa, funga kwenye biashara, funga sasa, funga sasa, funga sasa, kanyaga matope, kanyaga, kanyaga. Haleluya. Lazima twende ng'ambo ile nyingine, ng'ambo ya baraka zetu, ng'ambo ya baraka zetu. Mahali wamekufungia, weka mafao wheel, kanyaga hiyo, kanyaga uchawi, kanyaga yote, kanyaga kushindwa kwa jina la Yesu. Toboa sasa, enda ng'ambo ingine, vuka kwa damu ya Yesu, vuka kwa damu ya Yesu, vuka kwa damu ya Yesu, vuka kwa damu ya Yesu. Haleluya, haleluya. Wakaona ni wauma gĩcagi, nĩ wahika, nĩ mwagũra handũ, nĩ mwanjia gwaka, wakajua tumekuja. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama sisi vile tulifanya, tukatoka kwetu kule tulikuwa tumepewa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tumejenga nyumba mzuri, tukaacha. Dada akaniambia sasa nataka tuamini Mungu kwa sababu nataka tukue na kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Si kwetu kule tumepewa, kwetu kule tutakuwa tunaambia watoto wetu huku ni kwenyu tumewanunulia. Bwana Yesu asifiwe. Tukatia bidii, tukanunua, tukaanza nyumba kidogo hapo. Itakuwa Semi. Eh? Kanyumba semi hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na dada akaniambia hii ingwate aliniimbia hiyo wimbo. Hii sio ndoto yangu. Hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki manyumba makubwa makubwa. Hii sio ndoto yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikamwambia amen. Umeona kama mimi hii sio ndoto yangu. Ndoto yangu ni kumiliki nyumba kubwa. Tuambie yangu, umewahi kuta kwa kijiji kuna watu wanajenga. Yaani, unajua kuna mnajenga, wewe unajenga, kuna watu walijenga mbele yako, lakini wewe unajenga, Mungu anakupatia neema. Kuna kwa hiyo kijiji ate unaenda wapi? Kwa ile nyumba ya pasta ilijengwa na pale, ile nyumba inaendelea kujengwa na pale ya pasta. Sasa wewe ndio unakuwa kielelezo ya hiyo kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Mahali tulinunua, ukishuka kwa stage ukitaka kwenda kwetu, mwambie tu mtu wa pikipiki, nipeleke kwa ile nyumba kubwa ya pasta inajengwa na pale, utapelekwa mpaka kwetu nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sijakuja kujigamba, ninataka nikuonyeshe kuna mahali tumetoka na kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulijenga Kasemi, wale walituuzia walikuwa wanakuja wanakaa hapo nje, wanacheka wanaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tulinunua sasa mimi na bishop mwenye alikuja kupokelea mtoto wetu, si mnamjua? Sasa bishop yeye alikuwa mbele amebarikiwa, akawekelea nyumba ya mawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amewekelea, tumenunua mahali pamoja, wakati mmoja akagonga nyumba ya mawe, tukawekelea Kasemi. Sasa watu walikuwa wanakuja wanakufa kicheko, wanasema ni kama maombi ya huyu mchungaji, ati wachungaji ni wawili, lakini kama ya huyu mchungaji Mungu anasikianga kuliko ya huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tukasema hatutakufa moyo, maana tuko na maono na tunajua kile tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Tembea pole pole. Hata mzee Kobe anafikanga kule anaenda. Salimia mwenzako mwambie ona kaita kuru. Ona kuru ekinya kule rangi. Ndomogaithie. Bwana Yesu asifiwe. Msalimie haifai, mwambie hata mzee Kobe akienda pole pole anafikanga destiny zake. Kwa hivyo kama mbio yako ni ya kobe, mwambie kama ni ya kobe, haijalishi, borake wewe ufike kwa jina la Yesu. Tukaenda ya kobe, tukamwaga mawe, tukamwaga mchanga, tukamwaga mawe ingine, tukamwaga. Fundi akakuja akasema hiyo mawe kulingana na kile mnataka imetosha. Tukainua nyumba. Wakati tuliinua, ikafika hiyo level ya madirisha, ikakaa ni kama kwanza imekwama. Mawe iko, mchanga iko, lakini simiti hakuna, simiti iko ya kulipa fundi bado. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema ni kama maombi ya ule pastor, ai kuna venye inafikiaga Mungu. Ya hawa ni kama ndio bado wanajifundisha na Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu alifungua milango, hiyo nyumba ikaenda ikawekwa madirisha, ikawekwa milango, ikawekwa mabati, wakaanza kukuja. He? Pastor, so bado hii. Unajua Masai wanasalimiana hivyo. Soba. Usiambie Masai ero, ukimwambia Masai ero, kama dad ukimwambia ero unamtusi. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwambia ero unamlinganisha na kina JJ. JJ ndio wanasalimiangwa ero. Bwana Yesu asifiwe. Kuna salamu za watu wakuu. So wanakuja wakisalimiana hapo, wakizunguka wanamwambia, "Che, pastor, hii nyumba yote ni yako. Atakaa na nani?" Hata haiko na bibi na watoto, atakaa nani? Anasema, "Pastor, sisi hapana ona wewe na watoto wengi." Akasema, mimi iko na watoto wengi sana huko, ni vile hajakuja njua yeye. Sasa nyinyi. Bwana Yesu asifiwe.
Na Daisy alisema hapana. Na kuna wakati tulikuwa tumeendanga na Cynthia, so watu walikuwa wanajua Daisy na Cynthia ni wangu. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa wanasema hapana, iko ile ndito, ile msijana kubwa na ile ingine ndogo. Hiyo sisi anajua hiyo. Hii ingine ni ya wapi? Na hata hiyo ingine ni ya ndoto yangu yote. Atakuja atakaa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Saa hii kwa hiyo kijiji ukitaka kuenda kwetu, nasema ile nyumba kubwa ya pastor unapelekwa mpaka hapo. Tulibadilisha jina ya hiyo kijiji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutangazia mtu, unaenda kubadilisha jina ya mahali ambapo unakaa, na haitaitanishwa na ulevi, haitaitanishwa na umaskini. Wewe utaleta utajiri. Oh! Ai! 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 Nasema utaleta utajiri kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu utabadilisha. Haleluya! Kama ni mahali unafanyia kazi, tuliragwo ata ibanda kĩrĩa kĩnarĩa ũgĩthikia ng'ombe kĩrĩa kĩa mũtumia ũrĩa wĩ kĩrĩa. Haleluya! Ũcio endagia thũkũma cia kamae. Haleluya! Tunaenda kubadilisha majina kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hata kama ni kwenye ndoa, wanakuja kukuomba mawaidha kwa sababu wanaona unaishi vizuri. Wanakuuliza mũndũ aikaraga atĩa, mũndũ aikaraga atĩa? Haleluya! Kwa sababu yako mabadiliko, wakiachilia silaha, Jehova anakamata, anawarejeshea. Wakiachilia kushindwa, anakamata, anawarejeshea. Unabarikiwa, unanawiri, unaenda mbali kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Hakuna kitu Mungu hawezi akatumia. Umesikia history ya Mama Njoki? Wewe wathi matũkira? Tũkira? Ah, wewe wathi matũkira. Na nĩ ũkũnyonia na maĩ. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na ni vizuri kwa sababu tuko na historia ya mahali Mungu ametutoa, mahali ametuleta, ametufikisha na kuna mahali tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kutangazia mtu ya kwamba kuna mahali umetoka, kuna mahali umefika na kuna mahali unapelekwa na Bwana. Hakuna silaha itakayofaulu juu ya maisha yako, juu ya familia yako, juu ya pesa zako, juu ya biashara yako, juu ya afya yako. Hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha, hakuna silaha. Haleluya! Hakuna silaha, hakuna silaha iliyotumwa kinyume chetu itakayofaulu. Haleluya! Silaha yoyote iliyotumwa nĩkĩ mũrarĩa kanua? Silaha yoyote iliyotumwa kwa njia saba. Haleluya! Hata kama ni silaha ya kwa wachawi,